Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu ambao mnanitazama wakati huu, tupo katika eneo na TV yetu Mafuraha TV channel imefika katika eneo hili. Eneo hili ni lina upana na urefu wa ujazo wa eka 1. Eneo hili linauzwa na kwa bahati nzuri mwenye kuuza anataka wauzie taasisi, na sisi katika eneo hili tumekosa msikiti, msikiti hatuna, na tunahitaji kupata eneo la kujenga msikiti, lakini uwezo hatuna, uwezo hatuna. Na kwa sura hiyo tunawaomba waumini wenzetu, ndugu zetu wenye uwezo waweze kununua eneo hili ambalo ni kubwa, ukubwa wake ni eka 1. Kwa kweli ni umbali mrefu sana mpaka kupata msikiti maeneo haya. Kwa hivyo waumini wanaokaa maeneo, tunaokaa maeneo haya tunapata shida, tunapata tabu namna gani ya kuweza kumwabudu Mola wetu, kwa sababu hatupati swala za fardhi kwa jamaa, hatupati swala za sunna kwa jamaa. Hata ikifika muda wa Ramadhani, basi watu wanaokaa hapa hawawezi kupata kukusanyika pamoja na kumwabudu Mola wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hakika kabisa hapa tupo katika mji wa Kigamboni, tupo Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, kata ya Somangila, mtaa huu unaitwa Visikini. Hapa kuna heka 1 ya eneo ambayo square mita 4171, square mita 4171. Eneo hili lina umbali kama wa kilomita 1 mpaka kuweza kupata msikiti kwa magharibi yake na kusini yake na kaskazini yake na mashariki yake na magharibi yake kote, yani hapa hakuna msikiti karibu. Hii sehemu palipita mradi wa Dungu Farm. Mradi ule ulipita, lakini Waislamu tumesikitika sana. Tumefika mpaka manispaa, tumeeleza shida yetu. Mradi umepita katika tathmini huku, lakini maeneo ya viwanja vya ibada hawakuweka kusema hapa msikiti, hapa kanisa, bali walisema tu hapa ni ibada, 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 ibada. Basi Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa sababu yeye ndio qadir ala an yuhyiya al-mauta, alitokea huyu bwana katika wiki moja iliyopita akasema kwa mwenyekiti wetu kwamba mimi nina eneo langu nauza, nina shida kubwa, kwa shida hiyo ninauza ile eneo, lakini ile eneo ni kwa ajili ya matumizi ya taasisi, ila mimi nilizuia ili nipate kanisa langu, lakini kwa kuwa nina shida basi mimi ninauza, kwa sababu halikununua kanisa, nimenunua mimi na hati kwa jina langu mimi, lakini siruhusiwi kumuuzia mtu binafsi, bali naruhusiwa kuitransfer taasisi kwenda taasisi. Kwa hiyo kama kuna taasisi yoyote hata ya Kiislamu, kwa shida yangu mimi nauza. Basi mwenyekiti kwa sababu ni Muislamu ikabidi aniambie mimi kama imam kwamba bwana, twende tukaone. Tumekuja kuona kweli eneo zuri, siku ya mita 4171. Mwenyewe anataka milioni 50 tu, akipata milioni 50 basi anaachia eneo. Kwa kuwa ana shida imebidi auze kwa taasisi yoyote, lakini kama ingekuwa hana shida pia Waislamu bado tungekosa sehemu hii. Kwa hiyo sehemu ndio hiyo ambayo mtakaonyeshwa hapa na Mafuraha TV kwamba hii sehemu ipo sahihi, na kutoka hapa kwenda kwenye maji baharini hapo unatumia tu kama kilomita 1. Kilomita 1 tu unakwenda unagusa maji. Hapa penyewe tulipo tunaona bahari pale. Na ukiinua msikiti labda roshani moja hapo kwa ajili ya chuo, shule, chochote unafanya. Kwa hiyo na eneo kama tulivyoliona limezungukwa na barabara tatu kuu. Kuna mradi wa NSSF uko hapa ambao utakuwa na wakazi wengi kuliko wanakijiji wa kuzaliwa hapa, ambao wote itakuwa tarawehe zao hapa, ambao Ijumaa zao zitakuwa hapa, ambao itakuwa faradhi zao zitakuwa hapa. Wanakuja tu hapa wanaswali, ni karibu na jengo la NSSF hapa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hakuna ziada isipokuwa amefaulu yule ambaye atakayekuwa ameandaa kesho na akaidharau siku ya leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.